Masahaba rahmatullahi alayhim walifaulu kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bikulli maana litiba, kwa kila maana ya kumfuata. Hakuna bwana, kipindi chetu sisi shida, tabu, haiwezekani. La, hakuna. Ni mimi na wewe twasema hivyo kipindi cha sasa shida, tabu, lakini hakuna shida, tabu, wala hakuna Uislamu ambao kwamba haukubaliani na muda. Uislamu unakubaliana na zama, unakubaliana na mazingira yatakaokuwa. Ni mimi na wewe hatukubali mazingira yangu mimi na wewe hatuyakubali Uislamu, lakini Uislamu wakubali na mazingira. Nitajie mazingira yoyote, nitakwambia mazingira haya hayapingani na Uislamu. Wajua, kila watu, kila zama kuna ada na dasturi na mila kila wakati, na hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kupigana na mila na dasturi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kujibadilisha yeye. Unajua tatizo la Waislamu hawabadiliki kwamba mimi naja nataka nyinyi mubadilike, mimi mwenyewe lazima nianze mimi kubadilika. Mimi nikibadilika bila shaka na mwingine atabadilika, lakini mimi napigania mabadiliko, mimi mwenyewe sijabadilika. Leo tatizo kubwa la Waislamu ni kushindwa kuweza kuacha ada na mila na desturi. Ni nadira kumpata Muislamu sherehe zake zinatabikiana na Uislamu, harusi yake inatabikiana na Uislamu, furaha zake zinatabikiana na Uislamu, biashara zake zinatabikiana na Uislamu, mavazi yake yanatabikiana na Uislamu, miondoko yake inatabikiana na Uislamu. Leo vijana wengi huku alhamdulillah hakujambo, lakini kule kwetu vijana wengi wanaeka ndevu, lakini si kuwa ni sunna, ndio mtindo sasa. Vijana wengi wanaeka nyele wakafunga sijui nini ile, si haba, hakuna ajuae wala msijue nyele kule ufunga. Yani wewe mtu sangine ukimwona yeye ndo akasema mbona mwanamke hakuvaa skafu, kumbe mwanamume amefunga nyele huko. Anakwambia lakini mtume si ni sunna, mtume aliweka. Sasa wewe huna sunna ya mtume ile ya nyele tu ya kufunga hiyo tena, huna kablia, huna baadia, huna dhuha, huna witri. Yani wewe mtume alikuja akahimiza watu wafunge nyele, angalau useme alhamdulillah, siwachi witri, siwachi dhuha, siwachi kablia, siwachi baadia, sunna kula na la kwa sunna, kulala na la kwa sunna. Nimeona mimi nimebakisha na mimi kumuigiza angalau mara moja Mtume swalla sallam alifunga nyele na mimi nifunge ili nikamilishe sunna zote. Lakini wewe ukianza ulianza kwenye nyele na huendi tena mbele, ni hapo hapo. Na sunna hiyo ni msimu tu. Yule ulomuona kwenye TV amefunga, kesho ile akikata utasema Mtume lakini hakuweka sana, angeweka mara moja tu. Subhanallah. Imekuwa kama kiswa cha ule Juha. Safari moja aliona watu wala chakula na njaa imemshika. Juha kaenda akakaa bila salamu alaikum, bila chochote. Watu wanamshangaa, mtu gani bwana akajipitia hapa, watu wanakula, imekaa tu ana maliza kula, akamuuliza bwana, salamu alaikum. Salamu. Bwana wewe kuna yoyote unayejuana naye hapa? Akasema kusema kweli nyote siwajui, lakini huyu hapa, yani hichi chakula twajuana zamani mimi naye. Sasa yeye hajui suna ya mtume ila suna ya kufanya nini? Ya kufunga nyele au ya kufuga ndevu. Na utakuta sana hata anavyozifuga kuna mwimbaji fulani au mchezaji fulani au mpiga Filamu fulani siku hizi anaweka ndevu na yeye anataka kuigiza kama yeye. Kwa hiyo hebu jiangalie wewe. Wewe watabikiana, lau ukaambiwa bwana kuna mashini hii hapa, ukiingia hii mashini itaeleza wewe Muislamu kweli au si Muislamu kweli. Ni kweli ukiingia italia alamu au itanyamaza? Maana ikiwa ni Muislamu itanyamaza kimya, ikiwa si Muislamu itapiga. Nafikiri wengi ile mashini haitolia, itaomboleza. Unajua kuomboleza? Kuna kulia na kuomboleza. Kulia ni kule ukalia tu, kuomboleza babangu, basi zile mashini zitaomboleza. Fa nasallallahu salama wal afia. Sasa maswahaba walifaulu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila maana ya kumfuata. Walipokubali kuwa Waislamu hawakujali mimi nitakosa hichi, nitakosa kile, Mus'ab bin Umair, mtoto mdogo. Mus'ab bin Umair, kwa vijana niwaelezee, ni kijana ndani ya Maka ilikuwa ndiye modern. Yani kwa lugha ya sasa, si kuna watu wanajulikana hapa, hakuna nguo mpya yoyote itakao kutoka ila yatakuwa ni wa mwanzo kufanya nini? Kuivaa. Hakuna saa yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kufanya nini? Kuivaa. Hakuna simu yoyote itakao kutoka ila atakuwa ni wa mwanzo kuinunua. Yani ni mtoto modern. Wewe utakapokujifanya hujaweza kumfikia Mus'ab bin Umair, mtoto alozaliwa na mama ambaye kwamba alikuwa tajiri, mama anayempenda, anayempa atakacho. Mus'ab alipopambana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajua ukweli, akaamua kusilimu. Mamake aliposikia kuwa amesilimu akamwambia, nimekukata hupati kheri yangu yoyote. Akamwambia mama, nilopata ndiyo kheri yote. Mimi nimepata Uislamu, siwezi kufanya negotiate baina ya Uislamu na dunia unipayo wewe mama. Apewa na mamake, lakini yuko tayari kukosa kila kitu kwa ajili ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona matatizo anayowapata Mus'ab bin Umair Maka na upande wa mamake, ikabidi awe ndio ambasada wa kwanza wa Uislamu kutumwa Madina, ende akalingania naye. Ni mtoto mdogo bado hajaoa, barobaro. Mus'ab bin Umair afe katika vita vya Uhud, nguo alokuwa ameivaa akifinikwa kichwa miguu wazi, akifinikwa miguu kichwa wazi, ambaye huyu ilikuwa hakuna nguo inayotoka mpya yoyote ila mwanzo ataivaa yeye. Leo hana hata nguo ya kufinikwa kuzikiwa. Lakini angalia alipata kitu gani? Alipata tozi, akaonekana, ya Rasulullah, walouawa ni wingi, wamlilia nani? Akasema namlilia Mus'ab bin Umair. Walaqad kuntu arahu shaban yatabakhtaru fi mashyihi fi Makkah, nilikimuona ni barobaro namna gani alivyokuwa akitamba ndani ya Maka. Mtume anatoa ushahidi namna gani kijana kama huyu alivyokuwa akitamba Maka kwa kumiliki kila ambao barobaro anahitaji kuwa amemiliki. Wewe unawatamba na yeboyebo, ukifika mbele ya wanawake ikilia simu sema huyu jamaa ameniachia simu bwana, inanipa mtihani na sijui hata kuitoa pin namba yake sijui, inalia korofi simu kama nini. Unaona haya mbele za wanawake kuitoa, unasingizia ati simu umepewa uishike. Mwenzako halikuwa hakuna kitu ambacho kwamba barobaro anafaa kujigamba nacho ila yeye anacho. Mpaka Mtume swalla sallam amlilie aseme leo Mus'ab yuafa na akosa nguo za kumkafini. Akamwambia mfinikeni kichwa, wajalu idhkhira, jalieni kuna miti fulani muijalie muiweke katika miguu yake.
Subhanallah. Je, Mus'ab amekosa nini leo? Lao tungejua hali yake leo pamoja na mtume huko peponi, ya salam. Kwa nini wewe ughurike? Kwa nini uweze kuuza Uislamu? Wallah, kuna Waislamu waona haya mbele za watu kusema wao ni Waislamu. Kuna Waislamu waona haya, na ukimwambia wewe, nikupe mfano tu, umevaa kanzu siku hiyo miskini, uenda zako darasani tu, mtu akwambia siku hizi ndo unaswalisha. Alhamdulillah, Mungu anijalie. Yani kama ametukanwa. Nasikia bwana siku hizi ndo unaswalisha pale Masjid Haki. Mimi sijafika huko bwana. Mimi na ushekhe wapi na wapi bwana? Usinipeleke huko bwana, usinipigie fali mbaya. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Badala ya kuifakhiri, badala ya kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anifikishe. Zakaria al-Ansar, huyu jamaa walikimfanyia udashere dhihaka, mufti we, mufti we, akasema inshallah na mimi nitakuwa mufti katika siku ya siku. Anaambiwa maneno hayo kafika miaka 50, hajafika miaka 70 ndio anaitwa Sheikhul Islam katika madhhab ya Imam Shafi'i. Sheikhul Islam katika madhhab ya Imam Shafi'i. Kwa nini? Aliyeka khera. Si nyinyi mnaambia mimi shekhe, basi na mimi nitakuwa shekhe. Lakini leo wewe ukiulizwa, ukiambiwa tu, ukiambikuzwa tu bwana, siku hizi mashallah umekuwa kama kina Sayyidina Abubakar. Taratibu bwana, kidogo bwana, hii kanzu ya Ramadhani tu bwana, ina shekhe wapi na wapi. Hata nakumbuka kisa ukitaja sana hichi, lakini kuonesha namna gani sisi tungawa ni Waislamu lakini twaogopa kuitwa Waislamu. Siku moja kulikuwa kuna msikiti na mlango kama hivi, na kuna jirani anakaa hapo msikitini, si Muislamu, lakini si msikiti wenu, hichi kisa kimetokea kwetu hapa, hakuna hao. Sasa yule jirani si Muislamu, siku hiyo akaamua mwenyewe ataka kufanya sadaka, na sadaka yenyewe mwenyewe ataka apike wali. Kujijua yeye si Muislamu na ataka achinje apike, akaona afadhali atafute Muislamu afanye nini, amchinjie. Ikawa yule mzee kavaa kaptura pensi, alafu anakuja na panga, anasimama pale mlangoni, anaangalia ndani, kisha anaenda zake. Jamaa sasa huku wote, mzee ana nini leo yule, mbona anatutishia maisha? Mara kuna jamaa yuaja ile hata kuingia, akamshika yule mzee, akaenda naye hivi, bismillah, watu kila mmoja roho mkononi. Yule mzee sijui leo ameamua nini. Basi yule jamaa akaenda naye huko, mara yule Muislamu, ule mzee akarudi mzima damu na lile panga amelishika. Akauliza, nani hapa Muislamu sana hapa? Watu wote, watu wamemaliza kuswali. Sasa watu wote wakainama kichwa namna hii. Nani Muislamu sana hapa? Jamaa akashiria kibulani, huyu imamu ndo imamu wetu. Ule imamu akasema, wala siye mimi, mimi naanza kujaribu kuswalisha. Asema mimi sina vita, mimi leo nina sadaka ya Waislamu, nilikuwa nimemchukua yule kijana kwenda kunichinjia, lakini asema hajui kuchuna, sasa natafuta Muislamu aje kunichunia. Lakini sasa hapa watu washafedheka, kila mmoja ameliona panga, kujibu tu mimi Muislamu, maana ogopa. Kumbe hata hawatafuti kuchinjwa wala kupigwa, wanatafuta wende wakajichunie nyama yao wao wenyewe.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.